Ndugu zangu, huwa si sawa sisi Waislamu mtoto wetu tukimpeleka madrasa, eti mwalimu wa madrasa ndio anza kumfundisha kusema bismillah. Mama akafanya kitu gani nyumbani? Kumwambia tu mtoto bismillah si elimu kubwa. Ukila sema bismillah, ukiingia ndani ya nyumba sema bismillah, wavaa nguo asubuhi sema bismillah. Masulia ya mama hayo. Mwalimu huwa anashikilia, baadaye anachukua mambo ya juu, kumsomesha Qur'ani zaidi kwa tajwid, kumsomesha baadhi ya ahkamu za kuendelea, lakini kwenda chooni, kutoka chooni, aseme nini akiingia, aseme nini akitoka, aseme nini akila, aseme nini akivaa nguo, hayo ni masulia ya mama. Ndiyo yule Hafidh Ibrahim Shair Nil akasema, al-ummu madrasatun idha adattaha, mama ni madrasa ikiwa utakuwa ni mwenye kumwandaa yule mama, mama mwenye kujua kuwa mtoto mimi nimlakinishe baadhi ya vitu vya dini ajue yeye. Basi mashallah, kuna baadhi ya kina mama jazahunna Allah khaira wa kathara amthalahunna, watoto wakienda madrasa kwenda kujiunga, mwalimu apata yule mtoto labda shamaliza juzuu, akiingia mtoto ajua kusoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ameisha hifadhi, lam yakun alladhina kafaru, ashahifadhi, inna anzalnahu fi lailatil qadr wasamai dhatil buruj, na suwari hizi za juzuu mashallah, wengine mpaka juzuu mbili. Nini? Mama amefanya kazi nyumbani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake ambao tuwawajua, alikuwa na wake takriban 11 na kifa wamebakia 9 wakimkalia eda. Wote, kila nyumba ya kila mmoja katika wale mama, kullu baitin kana yutabaru madrasa, kila nyumba ni madrasa, madrasa kamili kabisa, ikifundisha watoto na ikifundisha na watu wazima. Tuchukue mfano mama ambaye ni Ummul Mu'minina Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakuzaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa amezaa na mume wake wa kwanza Abu Salama. Lakini kwa sababu ya kupenda watoto na kuwapa tarbia na kuona kuwa yeye ana jukumu kwa ajili ya watoto, alimchukua kijana jina lake aitwa Hasan al-Basri, al-Imam Hasan ibn Yasar al-Basri, imamu tabi'ina, Imam al-Jalil, akamchukua kumlea nyumbani. Na Hasan al-Basri ni mdogo, na mtume hapo tena ashakufa, sikuwa mtume yupo. Hasan al-Basri si katika masahaba, katika tabi'in, lakini yule mama akamchukua yule mtoto. Wanazuoni wanasema fakana aqlul Hasan ka uquli sahaba, akili ya Hasan al-Basri ilikuwa ni kama vile akili ya masahaba, kwa sababu amelelewa katika nyumba ya tarbia, beitu an-nubuwa, beitu kana yutla fihi alwahi, kana yudhakkar wa yudhkaru fihi alhikma min as-sunna an-nabawiyya al-azima. Kwa hivyo mwanamke atakiwa katika masulia yake ajaribu juu chini, awe ni madrasa ya kuweza wale watoto kuwafundisha mambo ya dharura katika majumba.